Naitwa Zakaria Mganilwa, ni mkuu wa Chuo cha Usafirishaji. Leo tumesaini mikataba miwili na wazabuni katika kutekeleza mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Mradi huu una sehemu mbalimbali, mojawapo ni sehemu ya ununuzi wa vifaa vya mafunzo. Kwa leo tumesaini mkataba na kampuni ya Avic International. Hii ni kampuni kutoka nchini Uchina ambapo wameshinda zabuni ya kutuletea vifaa vitakavyotumika kufundisha wahudumu wa ndani ya ndege. Vifaa hivi ni kwa ajili ya mafunzo ya usalama wa abiria kwenye ndege, na vile vile kuna vifaa ambavyo watatuletea vitakavyotumiwa kuwafundishia wahandisi wa matengenezo ya ndege. Ni vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinatumika hata huko duniani. Ulaya, Marekani wanatumia vifaa kama hivyo. Kwa hiyo kupata vifaa hivi itawawezesha sasa vijana wa Kitanzania kusoma hapa hapa nchini ambao zamani walikuwa mafunzo yao wanafuata nje ya nchi. Vifaa vikishafika basi Watanzania wataweza kusoma hapa, iweze kuendesha sasa mashirika yetu ya ndege kwa usalama na kwa umahiri mkubwa na kuleta faida na kuwahudumia abiria ambao watakuwa wanatumia ndege hizo. Lakini vile vile mkataba wa pili tumesaini na Malloy ambaye yeye ameshinda zabuni ya kutuletea vitabu. Tutapata karibu ya vitabu 10,000 vya masuala ya huu mradi. Una upande wa usafiri wa anga, kuna usafiri wa reli na kuna usafiri wa njia ya maji. Kwa hiyo tunatarajia vitabu hivyo vitakuwa kwenye maeneo hayo ambao sasa vitawawezesha wanafunzi watakaosoma hapa na watafiti mbalimbali wanafanya mambo ya uchukuzi na usafirishaji kuweza kuvitumia na hivyo kuweza sasa kutoa huduma ya kiutaalamu katika uchukuzi na usafirishaji, ili miradi kwa mfano ile mikubwa inayoendelea hivi sasa, ujenzi wa reli ya kisasa, ununuzi wa meli na ujenzi wa meli, lakini vile vile ufufuaji wa sekta ya anga, basi wataalamu wataweza kuwa mahiri na baada ya hapo nchi itegemee kukua na kupaa kwa uchumi wa nchi yetu.
Labda tungependa kufahamu mkataba wa kwanza gharama zake hivyo vifaa, na huu mkataba wa pili pia gharama zake.
Mkataba wa kwanza ni dola 1,200,000, halafu huu mkataba wa pili ni dola 300,000.
Nawezi kuna mtu kujua kwa Tanzania shillings.
Huu wa kwanza ni karibu bilioni 2.4 za Kitanzania, na huu wa pili ni karibu milioni 700.
Kwa majina naitwa Makame Abdallah Hamadi, ni rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, lakini ni mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika kozi ya Aircraft Maintenance Engineering hapa chuoni NIT.
Labda uwepo wa hivi vifaa vitakuwa na msaada gani nyinyi na kwa wale wanaokuja?
Uwepo wa hivi vifaa ambavyo vimenunuliwa au huu mradi utavileta chuoni kwetu vitasaidia sana, kwa sababu aviation inahitaji mwanafunzi ajifunze kulingana na vitendo. Kwa hiyo vifaa hivi vitatumika katika kutoa ile theoretical knowledge tunayojifunza darasani na kuweza kuiona kivitendo katika kuvitumia vifaa hivi na kuweza kuwa na experienced katika ufanyaji kazi kule tunakokwenda kwenye industry.
Labda kabla hivi vifaa kusainiwa, vipo hapa?
Tayari vifaa hivi vimeshakuwa implemented na vipo chuoni baadhi na tunavitumia vizuri, lakini tunashukuru sana kila siku zikienda, hii idara inakuwa zaidi kwa kuletewa vifaa mbalimbali, na hivi vitakuwa ni vifaa endelevu ambavyo tayari hapo before vimeshakuja baadhi yao.
Tuna matarajio mengi sana kwa wanafunzi wenzetu ambao watakuja baada yetu, kwa sababu tunaona kwamba watafurahia training ambazo zitakuwa zinaendelea kuliko kutoka nje ya shule, watakuwa wanafanyia training humu humu ndani ya chuo. Hii itakuwa nzuri sana.
Hii training yenu ni muda gani ya kawaida?
Training yetu ni miezi minne, miezi minne tu. Ukishamaliza miezi minne, unaenda unafanya mtihani wako wa TCAA, then baada ya hapo unapata leseni yako ya kuwa cabin crew kabisa.
Unatakiwa ujue lugha gani labda na kiwango cha elimu.
Unatakiwa ujue Kiswahili, Kiingereza na lugha yoyote ambayo utajisikia kusomea wewe, kwa sababu tunaweza kufanyia kazi kwenye international airlines za huko nje zote.